Katika kanisa la Antiokia kulikuwako manabii na walimu, Barnaba na Simeoni aliyeitwa Nigeri, na Lukio wa Kurene, na Mnaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa Herode mfalme, na Sauli. Nao walikuwa wakitumikia Bwana kwa kufunga. Roho Mtakatifu akasema, muniwekee Barnaba na Paulo kwa kazi ile niliyowaitia. Kisha nyuma ya kufunga na kuomba, wakawawekea mikono yao, wakawatuma waende zao. Nao wakatumwa na Roho Mtakatifu, wakatelemuka kwenda Seleukia, na toka pale wakakwenda na chombo hata Kipro. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa uko mwema. Muda mchache ambao tunasema neno lako, utupatie ufunuo, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika mashairi haya machache tunatosha somo ambayo tutafikiria leo, ambayo inasema maombi ya pamoja. Haleluya. Unasema kuneno unaosema juu ya nini? Maombi ya pamoja. Yaani huyu na huyu na huyu wanakutana kufanya nini? Kuomba. Ni kusema kama tutasema juu ya maombi ya pamoja, ni kusema kuna na maombi ya mtu peke yake. Lakini sasa hapa tunakazia neno maombi ya pamoja. Na ujue ya kwamba wakati tunapokwenda kuomba na wengine inamaanisha nini? Kwa kweli tunaposoma kitabu ya Mungu inaonyesha ya kwamba Yesu alikazia sana hata pia maombi ya pamoja. Alipendelea tuwe na zoezi ya kukutana tunapokuwa na hitaji wa kuombea. Ukiweza kusoma katika Biblia Mathayo 18 verset 19, ninawaambia ninyi tena ya kama wawili katikati yenu wanapopatana duniani kwa kitu chochote watakachoomba, watafanyiziwa na Baba yangu aliye mbinguni. Yesu pia alikazia hii neno maombi ya pamoja. Nasema wawili katikati yenu watakapopatana duniani, wawili au watatu watakapopatana duniani kwa kitu chochote wanachoombea, alafu watafanyiziwa na Baba yangu aliye mbinguni. Na pale ukisoma shairi la chini ni pale Yesu aliweza kusema ya kwamba kwa sababu wawili au watatu wanapokutanana kwa jina langu mimi ni pale. Ni kusema Yesu pia anatuhimiza kuomba pamoja na mwingine Mkristo. Yaani maombi ya pamoja ni ya maana sana. Alafu Biblia inazungumza juu ya kanisa la Antiokia, kama jinsi tungesema kanisa la Turunga, jinsi tunavyokuwa hapa ni kwa kanisa la pahali. Alafu hili kanisa la pahali, Biblia inasema kwamba mlikuwako watu wenye zawadi mbalimbali kama jinsi Yesu alivyosema katika Waefeso kuonyesha ya kwamba kuna wengine aliwaita walimu, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine manabii na wengine mitume. Alafu watu hawa wa Kristo, kwa sababu jinsi tunavyokuwa hapa tuna zawadi mbalimbali. Mungu hawezi kumweka mtu bure, hakuite hapa bure, una kazi ya kufanya. Haleluya. Mungu amekuokoa, anakuweka kanisani, una kazi ya kufanya na hakuite bure. Hapa hakuna mtu asiye na kitu ambacho Roho amemgabulia. Unaweza kuwa haujaelewa, lakini kuna kitu Mungu amekupatia. Alafu kanisa la pahali la Antiokia walikamata hatua ya kushika kanuni Yesu aliyotoa, kuandaa mikutano ya maombi ya pamoja. Biblia inasema kwamba kanisa hili la pahali la Antiokia lililokuwa na zawadi mbalimbali za watu waliokuwa katikati yao, alafu walikuwa na zoezi ya kumtumikia Mungu kwa maombi ya kufunga na kuomba. Wakati walipokuwa na zoezi ile, wakikutana kwa maombi, Wanaandaa hata vipindi vya mafungo, wanaomba pamoja. Alafu Roho wa Mungu akaweza kujifunua kwa Paulo, na Paulo alikuwa amemaliza karibu miaka 2 akiwa ameokoka, lakini kwa sababu ya kuwa mwaminifu katika maombi ya pamoja, waliweza kugundua mradi mpya ambao Mungu aliwaitia. Roho wa Mungu akaweza kusema, "Muniwekee Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia." Na nyuma ya kufunga na kuomba, nyuma ya kumtumikia Mungu kwa kufunga na kuomba, alafu wakaweka mikono yao juu ya Paulo na Barnaba, wakaenda na kutumwa na Roho Mtakatifu kwa kazi ambayo aliwaitia. Neno letu linasema maombi ya nini? Ya pamoja. Ulizo ni ya kwamba kanisa letu sijui kama lina pia tabia kama kanisa la Antiokia. Sijui kama lina tabia hii ya kuandaa mikutano ya maombi ya pamoja. Ni jambo nzuri la kuiga, kwa sababu mule mna siri ambayo haiwezi kujifunua kama mikutano kama hii haiko. Mule mna siri ambayo hauwezi kugundua mu maisha yako kama hauna zoezi ya kwenda kuomba na wengine. Nikisema hapo, tunaweza sema faida ya kuomba pamoja, faida ya kuomba na wengine. Tunaona Paulo, ijapo alikuwa ameokoka, ijapo alikuwa mwalimu wa neno la Mungu, lakini kulikuwa mambo ambayo haelewe juu ya maisha yake. Ukitaka uelewe maisha yako ni nini, ukitaka uelewe siri juu ya maisha yako, kuwa na zoezi ya kwenda kuomba na wengine. Kuna mambo ambayo Mungu ameandaa mbele yako ambayo bado hauyaelewa na hauyagundua. Unawaza maisha pale kwenye umefikia, ndio pale umefikia, lakini kuna mipango mingine Mungu anataka uifikie, lakini hautaielewa kama hauna zoezi ya kuomba na wengine. Haleluya. Paulo aligundua pamoja na Barnaba kwa sababu ya kwenda kuwa na zoezi ya kuomba pamoja na wengine. Ndipo sasa Roho Mtakatifu akajifunua kwake na kuweza kuonyesha ya kwamba wana misio mpya yenye Mungu amewapatia. Zawadi mbalimbali za Wakristo zinajionyesha zaidi. Roho wa Mungu anajionyesha kwa kuelewesha watu zawadi zao katika mikutano ya maombi ya pamoja. Haleluya. Haleluya. Unapenda uelewe kitu maisha yako, sio elimu nyingi, lakini jipatie tabia ya kukutana na wengine, kuomba pamoja nao. Tunataka kanisa letu watu waelewe mwito wao. So mtu anaweza kuwa ndani ya kanisa pasipo kuelewa mwito wake ni gani. Alafu tuandae mikutano ya maombi, tuwe na zoezi ya kuandaa mikutano ya maombi, na zaidi sana kuongeza mikutano ya kufunga na kuomba. Haleluya. Kuna mambo mengi tutayaona. Kanisa hii ya Antiokia ilikuwako zoezi yake kuandaa mikutano ya maombi, kuandaa mikutano ya kufunga na kuomba. Alafu zawadi za Roho Mtakatifu ilijifunua zaidi, na waamini waliendelea kuelewa kwa nini wako kanisani, kwa nini wameitwa na Bwana, kwa sababu kuna magumu makubwa ambayo kama mtu hatakuwa na tabia ya kuomba na wengine, yaani kuna hatari, kuna magumu kama mtu hatakuwa na tabia ya kuomba na wengine. Kuna magumu kama kanisa halina zoezi ya kuandaa mikutano ya maombi ya pamoja. Kama kanisa halina ile miradi, kuna magumu. Magumu ni gani kwa Mkristo asiyekutana na wengine kwa kuomba? Anaweza maliza miaka mingi katika kanisa, haelewe maisha yake. Haleluya. Haelewe anatoka wapi na anaenda wapi.
Haelewe kwa nini aliokoka. Anaweza kubaki siku nyingi katika kanisa na anabaki na probleme yenye maombi ingepashwa résoudre. Unaweza kutanisha mtu anabakia ndani ya maombi, anabakia ndani ya kanisa miaka mingi, mimi na iko possédé na iko na pepo yenyewe inaishi kwake na haitatokaka juu ya kutoka dimanche tu na kia ikala mkanisa mnarudia juu naogopaka maombi. Kuna vitu vitaikalaka vinabakia mu maisha yako juu tu ulishaka katala nini kutoa muda ya kwenda kukutana na wengine. Kwa nini? Kwa kuomba. Kuna vifungo vitabaki katika maisha yako. Kwa sababu gani? Si kwamba Mungu hana uwezo wa kukusaidia, lakini ni kwa sababu unakimbia maombi, ni kwa sababu hauna muda ya kukutana na wengine kwa kuomba. Utabaki na magumu usiyojua, ambayo ingekuwa vyepesi. Na siku utakapoamua kuanza omba, utakumbuka na kuanza sema, ningeanzaka hivi siku mingi, hii probleme kumbe ishakaisha. Unaweza ona kama kitu ni kizito, lakini kwa sababu hauna muda ya kukiombea kitaikala. Haleluya! Magumu ya kanisa ambalo waliandaa mikutano ya maombi ya pamoja, kazi ya baraza, mchungaji wa kanisa ni sharti kufikiria namna gani kuifanya mikutano mbalimbali ya kuruhusu waamini wakutane kwa kuomba, ili Roho wa Mungu aifanye kazi yake, afanye analolitaka katikati ya kanisa, na aweze kufunua mambo mbalimbali na kufungua waamini kwa zawadi mbalimbali na kufungua baraka zao, kwa sababu kuna baraka zingine zinafungwa na nguvu fulani ambazo zinahitaji maombi, na halafu mambo inafunguliwa na baraka zao zinaonekana. Alafu kanisa kama haliandae mikutano, kanisa litabaki kawaida. Hata mchungaji wa kanisa anaweza fikia hatua ya kuanza kosa kama anatumikia Mungu na iko na Wakristo wala hapana, kwa sababu tabia fulani fulani za kimwili ndizo zitaonekana tu, maprobleme za kukuchosha. Hakuna mwamini atafika mbele yako akuambie habari za ushindi aliyopata. Atakuletea tu ni magumu ya mambo iliyomshinda, anakosa kama Mungu anamjua wala hapana, kwa sababu atabaki na mizigo mizito ambayo hataweza kubeba. Lakini wakati tunapokuwa na zoezi ya kuandaa mikutano ya maombi, tunafungua mlango wazi kuwaamini kutwika Yesu mizigo yao, kwa sababu katika kitabu ya Petro sura ya kwanza shairi ya 5 shairi la 7 ni mule Biblia inasema kwamba wekeni masumbuko yenu yote juu yake, maana yeye ndiye anahusika na matunzo yenu. Na ile tendo tunalionyesha wazi wakati tunafungua mlango wazi kwa Wakristo kuandalia mikutano ya maombi ili wapate nafasi ya kufanya tendo la imani la kutwika Yesu mizigo yao, kila mtu kufungua kinywa chake kwa kuweza kumwambia Yesu mashida zake kupitia malalamiko ya kinywa chake. Haleluya! Maombi ni kufungua kinywa chako mwenyewe unasema. Haleluya, haleluya. Eske una zoezi ya kuomba na unafungua kinywa chako kisema? Kuna wengine wanasema wanaomba na ananyamaza kimya, anaangalia. Na hata kama alifika katika mkutano wa maombi, wengine wakiomba, yeye akiangalia, si vizuri. Fikiria maisha yako, fikiria magumu yako, alafu anja kusema, anja kusema. Huyu Mungu tunayehubiri, huyu Mungu tunayetumikia siye kawaida. Mungu yuko na hatuwezi kumwelewa kwa kawaida yake, lakini ni Mungu wa miujiza. Na kama tunamtaja Mungu wa miujiza, ni kusema anaifanya mambo mengi hata sisi tusielewa, lakini tunayaona matendo yake na inatushangaza. Tunasema Mungu amefanya hii jambo, na inatuletea woga, ya inatuletea maisha ya kunyenyekea siku zote kwa kumtumikia. Lakini wakati ambapo hatuandae mikutano ya maombi, Mungu hatafungua njia ya kuifanya miujiza yake. Na kwa sababu ya ile imani za Wakristo, wataiona Mungu kama kawaida na watamuona kama hadisi, Kama haikuwaka hata batakamata kwenda kanisani kama tu ni kawaida, na hawataelewa ule Mungu anatumikaka namna gani. Lakini ndani ya maombi, ndani ya kuita Mungu, na zaidi tunaongeza kufunga na kuomba. Haleluya! Kuomba na kufunga pamoja, hata iwe kipindi mdogo, unaikala pale na mie pale na upale, tunaanza ita Mungu, tunamaliza tena. Kesho tunaandaa mkutano mwingine, tunaanza ita Mungu, tunaifanya zoezi. Kuna mambo hautaiona kawaida. Mkiweza kuiga hii kanisa la Antiokia leo, mnafikiria kusema na sisi kanisa hili la Antiokia lilikuwa kanisa kama sisi, na sisi tuige kanisa hili la Antiokia. Leo tuna mwezi wa ngapi? Wa saba. Nitaweza fika hapa mwezi wa 12, kutakuwa mambo mengine na ushuhuda mwingine katika maisha yako mwenyewe, bila kusema kuna mwingine ataanza kuambia juu hadisi na matemwanyaje za watu wengine mara kwa mara zinatuleta habari ya kushakia Mungu. Wala matemwanyaje tunazopata tu katika Biblia zinatuacha kama hatuite Mungu tuafike fikiria ni ile ilikuwa wakati wa zamani, lakini ile ile Mungu aliyofanya wakati ule katika maombi, wakati mnaanza kuita Mungu, anapoifanya kwako, unaenda kujua ya kwamba huyu Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele, hageukaka. Juu tutakuwa na matemanyaje zetu sisi wenyewe. Haleluya! Utakuwa na temanyaje yako wewe peke. Maombi ya pamoja inafungua maombi ya kipekee. Yaani unapokuwa na zoezi ya kuomba na wengine, unapofika nyumbani kuomba mwenyewe utajikuta nguvu. Lakini unapokuwa huna zoezi ya kuomba na wengine, na maombi yako peke yako hauwezi kuiweza. Haleluya. Maombi ya pamoja inafungua hamu kubwa ya neno la Mungu, kwa sababu katika maombi ya pamoja ni mule mafundisho inakuwaka. Kwa sababu hapa katika ibada ya Jumapili mnaendea kuma wakati kidogo tu. Hapa tuko tunaanza ona saa, tunasema tunamalizaka 11h. Pale mko naanza angalia 11h natafuta fika. Hii 15 minutes tu mnapata, utakutanisha mnaanza angalia wakati zimekimbia. Kwa sababu ya ile mafundisho Mungu wa kanisa la kwanza liliitayarisha wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu ya Matendo ya Mitume utasikia kwamba walidumu katika maombi na katika mafundisho ya mitume. Ni kusema wakati watu wanakutanana katika maombi, tunasema tutaomba asubuhi mpaka saa 9 kwa mfano, unakutanisha tuna muda wote, na kama nitaanza somo ninaweza fundisha hata saa 1 kuhusu jambo fulani, na utaelewa na utapata na wakati ya kufanya nini, ya kuuliza. Haleluya! Ile ni faida kubwa ya maombi. Lakini kanisa yenyewe haiandai maombi, tunakuwa tuna ibada ya Jumapili au tu kijiji, ni verse tu moja na mara moja tunakimbia. Hii verse tu mbili mara moja tunakimbia. Mwalimu akitafuta kokota hajimalize mbio. Juu programu yako iko mtu desert ya culte. Ulitoka tu kunyumba unajua kwamba nitaingia kanisani 9h 11h, tunarudia. Unaacha na programu zingine kunyumba, mtaningoya hapa na saa fulani. Haleluya. Lakini saa ulishajitakasa na akili yako unajua ya kwamba tuna maombi kanisani ya siku 2 bila kula na kunywa. Tutaanza kesho magharibi. Hivi ninatoka hapa, watoto tabakutaka tena siku fulani, au nitakuwa najitupa tu hapa na niko kule kanisani. Unaikala muno, nikikamata Biblia nianze kukufundisha kuhusu somo fulani, utaikala hauna mawazo na utajengwa vizuri katika imani na utauliza na maswali. Haleluya. Na ndio maana nakuonyesha ya kwamba kanisa linalokuwa na program ya kuweza kufundisha neno la Mungu na kuweza kuandaa mikutano ya maombi ya pamoja, imani za Wakristo zinapata nguvu na zawadi zao za Roho zinapata nguvu, karama mbalimbali na uwezo wa kiroho. Kila mwamini anakuwa na ile uwezo ya kufanya vitu mbalimbali.
Na ishara na maajabu inafanyika. Haleluya! Kwa sababu wanakuwa ni watu wamejengwa. Kwa sababu wakati tunaomba, katika maombi mna mambo makubwa mawili makubwa. Ya kwanza, mna sisi kusema na Mungu, ile inaitwa maombi, yaani sisi kusema na Mungu, haja zetu kuzileta kwa Mungu. Katika maombi sehemu ya pili, muna Mungu kusema na sisi. Ni mule sasa ni mafundisho ambapo inaandaliwa na walimu. Kuna somo ambayo ninaweza kuanza hapa na nitamaliza saa 2 nikifundisha pole pole, na wewe unauliza. Sasa haiwezekani isipokuwa kama hatuna programu za maombi hii ya pamoja. Haleluya! Maombi ya pamoja tunajengwa ndani katika mafundisho. Ndio maana Biblia inasema kwamba kanisa la kwanza walikuwa na zoezi ya kuweza, walidumu katika maombi na mafundisho ya mitume, kwa sababu katika vipindi vya maombi waliokuwa nayo mule, inawezekana mu maombi kukamata saa 1, saa 2, na unauliza kila kitu kuhusu jambo fulani, na imani yako inakuwa kadre vizuri. Haleluya! Lakini kanisa lisilokuwa na programe lisizopanda mifungua milango ya kuandaa mikutano ya maombi ya pamoja, Wakristo wanakuwaka na kaimani moya hivi kayuluyulu kenye hakana mizizi, kwa sababu wanakosewa mafundisho, wanakuwa na viku tu hivi hivi na wanaishi uvuguvugu, na Roho wa Mungu anashindwa namna gani atembee pamoja nao, kwa sababu Roho wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu anatufundisha, anatukumbusha na anatufunulia ile itakayokuja. Haleluya! Na ile jambo linatumiwa zaidi sana, anatufundisha wakati tunapofundishwa maonyo ya Biblia na walimu, wakati wanatufundisha mambo ya ubatizo ni hivi, mambo ya imani ni hivi, mambo ya meza ya Bwana ni hivi, mambo ya kuomba ni hivi, mambo ya hivi, wanakujenga na alafu unajengwa. Kuepuka dhambi ni hivi, dhambi ni hivi, unapata akili yako inafungulana vizuri. Alafu unapoweza kutafuta pata ushawishi wa yale umekwisha kufundishwa, alafu Roho anakukumbusha. Roho Mtakatifu hawezi kukukumbusha kitu kenye hakufundisha. Sasa kama hauyafundishiwa, atakukumbusha nini? Haleluya! Roho wa Mungu anafunua yatakayokuja na anafunua kupitia maandiko. Unaweza kutanisha ya kwamba anakuonyesha hali fulani, funuo fulani ya mafundisho na unafunuliwa jambo fulani ya vitu vyenye utapataka mbele, mimi utaviepukaga juu ya tafunuliwa. Wanasema hata hivi vimetokea, pastor wa kaina sasa alifikaka alisemaka kuiki na saa kilikuwa alisema ehe, kimekuya mara moja sawa sawa kisi walieleza. Roho alikuwa amekufunulia. Haleluya! Na alafu unapata nguvu. Na Roho Mtakatifu anatumika sana ndani ya maisha ya waamini wenye zoezi ya kuomba pamoja, kwa sababu katika mikutano yao wanaondoshewa ujinga, na Roho wa Mungu anafanya kazi kubwa na ataweza kutumika nao, kuwakumbusha, kuwaonyesha kila jambo wanahitaji kufanya, kwa sababu wamekwisha kuondolewa katika ujinga. Lakini wale ambao hawana tabia ya kufundishwa pamoja, hawana tabia ya kukutana pamoja, na pale pale wanaishi katika ujinga mkubwa, ni vyepesi kudanganywa. Haleluya! Nimewaambia katika maombi ya pamoja kuna mambo makubwa mawili. Kuna nini? Sisi kuomba. Haleluya! Sisi kuomba na Mungu kusema na sisi. Yaani muna maombi na muna nini? Mafundisho. Haleluya! Yaani tukiandaa maombi tutafunga na mara moja tutaanza tayarisha somo tutakazopitia katika maombi yale. Na ile tunapomaliza ile programme tutajua kiroho tumefikia kunivo gani na imani yako itatenda namna gani. Unajua kama imani inatendaka kulingana na vile mtu anasikia. Haleluya. Imani ya mtu Inatenda kulingana na vinye mtu anasikiaka. Kitabu ya Mungu inasema imani inakuja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Sasa gisi nimetoka kuja kufundisha changamoto ya maombi ya pamoja, nikisema nataka uwe na hamu kubwa, ijapo utaomba peke yako na furaha itajaa moyoni ya Roho Mtakatifu, lakini usipuuzie kukutana na wengine kwa maombi, kwa sababu force yenye utatosha maombi na wengine ndio itakuwa force yako ya maombi yako ya pamoja ya wewe peke ya kila siku. Lakini kama haukuwa na zoezi, unaweza kuwa leo uko na ombi, lakini kesho utaenda kuko nazimika. Lakini sasa unakuwa na zoezi ya kuomba na wengine, unaenda kunapanda juu, kwa sababu force yako inaenda iko inapanda yulu, kwa sababu anasema chuma kinanoa chuma. Tunapokutana mbalimbali hapa, sisi tuko hapa, zawadi mbalimbali za roho ziko hapa, weye hiki, weye hiki, na tunajengana na tunaona force inakuwa na iko. Haleluya, haleluya.
Amen.
Eske tunafuata mzuri? Eske nani ataanza? Hautakuwa analeta sababu. Sababu ya ile kanisa la kwanza, Wakristo wa kwanza, maombi ilikuwa neno kubwa kushinda duka yake. Maombi ilikuwa neno kubwa kuliko biashara yake. Yaani wakati wa maombi atafunga duka, anaenda kwanza kwa maombi. Haleluya. Na watu watafika pale wakisema ameenda wapi? Seme ni wakati yao ya nini? Ya maombi. Walijua valeur ya kuomba pamoja. Lakini kama utakutanisha watu hawaelewe, pastor anaweza tangaza maombi, watu hawaelewe, mjue kama mtafikiaka wapi. Na roho ya Mungu haitafanya kitu pamoja na nyinyi, kwa sababu mnaishi ujinga mtupu,